Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padri Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kila wakati anaotupa wa kusali, wa kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu na kujinyenyekesha mbele zake Mwenyezi Mungu kila wakati. Tuendelee kutumia nafasi hizi vizuri ili kujenga mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo tunapata kutoka kitabu cha Nabii Zekaria sura ni ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Katika maono mengine nilimuona mtu aliyekuwa na kamba ya kupimia mkononi mwake. Basi nikamuuliza, unakwenda wapi? Naye akanijibu, ninakwenda kuupima urefu na upana wa mji wa Yerusalemu. Yule malaika aliyezungumza nami akawa anamwendea malaika mwingine ambaye alikuwa anamjia. Basi huyo malaika aliyezungumza nami akamwambia huyo mwenzake, kimbia ukamwambia yule kijana kwamba si lazima mji wa Yerusalemu uwe na kuta, la sivyo hapatakuwa na nafasi ya kuwatosha wakazi wake wengi na mifugo itakayokuwa ndani yake. Mwenyezi Mungu asema kuwa yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto kuulinda mji huu upande zote, naye atakaa humo kwa utukufu wake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mwenyezi Mungu atakuwa ukuta wa moto kwako. Mwenyezi Mungu atakuwa ukuta wa moto kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Ukuta, mara nyingi tunajenga ukuta kwenye familia zetu, kwenye boma zetu, kuzingira, kuzuia, kulinda, kuhifadhi kwa usalama, kuzuia wa kutupeleleza. Hiyo ndio kazi ya ukuta, ili mtu ambaye hahitajiki ndani asipate nafasi ya kuingia, ili hata mara ingine watu wanaotuchunguza na kuchungulia ndani wasione chochote, wasiweze kuona chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu umezingira boma lako na ukuta. Si kwenye somo la leo ni maono ya tatu ambayo tunatafakari juu yake, kwamba Zakaria alimuona mtu aliyekuwa na kamba ya kupimia mkononi mwake. Basi akamuuliza, unakwenda wapi? Yaani mwenye hii kamba anataka kwenda kupima ili ukisoma hapa mbele unajua kwamba ili aweze kujenga, kuinua ukuta ambao utakaa kama ulinzi kwenye mji wa Yerusalemu. Tukumbuke kwamba Yerusalemu ni mji mteule wake Mwenyezi Mungu. Mungu anakaa hapo. Yerusalemu ni mji mteule wake Mwenyezi Mungu. Mji wake Mwenyezi Mungu. Anataka wapime wauwekee ulinzi. Kwa hivyo anapoulizwa unakwenda wapi, yeye anajua cha kufanya, na nenda kupima ukuta, nenda kupima huu mji ili tujue ukuta tutajenga namna gani. Hilo swali linaulizwa kwako na mimi, sisi wana Padre Pio. Je, unakwenda wapi? Je, unakwenda wapi? Naenda kutafuta mbinu ya kuleta ulinzi kwangu. Naenda kwa waganga, naenda kwa wapiga ramli, unaenda sijui kwa wachawi, unaenda kwa watu wa mataifa, kwa sababu ya mji wako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya kazi ya mikono. Unaenda wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Naenda wapi? Nakwenda wapi? Kule ambako unaenda au kazi ambayo unaenda kufanya kwa sababu ya kuweka ulinzi kwa Yerusalemu, kwa familia yako, kwa watoto wako, sio kuzuri. Ndio maana malaika, neno Mungu linasema yule malaika aliyezungumza nami akawa anamwendea malaika mwingine ambaye alikuwa anamjia. Basi huyo malaika aliyezungumza nami akamwambia huyo mwenzake, kimbia ukamwambie yule kijana kwamba si lazima mji wa Yerusalemu uwe na ukuta, la sivyo hapata kuwa na nafasi ya kuwatosha wakazi wake wengi na mifugo itakayokuwa ndani yake. Hapata tosha, nafasi itakuwa ndogo. Si lazima. Acha, Mungu anajua. Kumbe wakati mwingine ukuta unaweza zuia kupanuka, kuongezeka, kwa sababu kuna vile Mungu anaenda kukubariki, kuna vile Mungu anaenda kukuwekea mambo makubwa, baraka nyingi ambazo ukiweka ukuta hati nafasi itakuwa ndogo, hiyo nafasi itakuwa kidogo. Ndio maana namkataza Mkataza asifanye hivyo. Kumbe wakati mwingine hatua ambazo tunachukua katika maisha yetu zinazuia sisi kuongezeka. Wenyewe tunajipimia nafasi ndogo. Wenyewe tunajipimia nafasi ndogo. Ndio maana Mungu anakataza usiende. Kuna vitu tunaenda kufanya ambazo zinazuia maisha yetu kuongezeka, zinatuzuia kupiga hatua, kwa sababu Mungu ako na maono makubwa, ako na mpango mkubwa, ratiba kubwa juu yako, juu yangu, juu yetu sisi wote, ya kukua, ya kuongezeka. Ya kuongezeka. Siende mahali pengine, msikilize Mungu. Mungu anatupa ratiba ya ulinzi juu ya maisha yetu, kwa sababu mara nyingi watu tunajaribu kujiwekea ulinzi juu yetu, na huo ulinzi hautusaidii, haudumu, haufanyi chochote. Tunaweka Mungu kando na tunataka kujipigania sisi wenyewe. Weka Mungu kando, tunataka kujitetea sisi wenyewe. Tusijitafutie ulinzi wetu wa kibinadamu, tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu. Mwenyezi Mungu, neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu asema kuwa yeye mwenyewe atakuwa ukuta wa moto kuulinda mji huo pande zote. Jamani, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu mwenyewe atakuwa ukuta. Yeye mwenyewe ndiye atakuwa ukuta juu ya maisha yako, na sio tu ukuta, ukuta wa moto wa kuulinda mji huo pande zote. Ukuta wa moto kuulinda maisha yako, kulinda familia yako, kulinda kazi yako, kulinda watoto wako pande zote. Sasa tunang'ang'ana na kuweka ulinzi na kuweka ukuta wa kibinadamu, na ile hali Mungu yuko tayari kuwa ukuta wa kulinda mji, wa kulinda familia yako, wa kulinda kazi yako wakati wote.
Mungu yuko tayari. Mbona tunang'ang'ana? Tunang'ang'ana kuleta waganga na wachawi nyumbani waeke dawa ya ulinzi kwenye kona zote nne za familia yako, gate, kona ile ingine, kona ile ingine, kona ile ingine. Nang'ang'ana waganga wachawi waje nyumbani wawapige chali, wawachanje, wawakatakate kwa mgongo, wanawekea dawa ya ulinzi. Ingine unasimika kwa boma, ingine unaweka kwa kazi yako, ingine unatembea nayo kwa pochi, kwenye mfuko, ingine kwenye kitanda, ingine kwenye nywele, ingine kwa mdomo unatembea nayo, inakuwekea nini? Ulinzi. Ile hali Mungu amesema achana, yeye atakuwa ukuta wa moto. Akiwa ukuta wa moto inamaanisha ni vita. Chochote ambacho kinataka kuingia kitachomeka. Chochote ambacho kinataka kuingia kitaungua. Kitaungua. Sasa acha kupoteza wakati, acha kupoteza wakati kwamba unakimbilia ukuta wa ulimwengu, kujiwekea ukuta wa ulimwengu. Mungu amesema yeye atakuwa ukuta wa moto kuulinda mji huo pande zote, na atakulinda pande zote. Ukuta wa moto. Acha Mungu awe ukuta wa moto kwako. Acha Mungu awe ukuta wa moto kwako, akutetee katika maisha yako. Vitu ambazo nileta kwako, achana. Je, jiulize ni aina, na kuuliza ni aina gani ya ukuta, aina gani ya ulinzi umejiwekea? Umeweka ulinzi wako kwake Mwenyezi Mungu, umeacha Mungu awe ukuta kwako, au umejiwekea ukuta za kibinadamu? Eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, eka chochote kwa Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu, nilinde, kuwa ukuta juu ya maisha yangu. Mwenyewe hatuwezi, wenyewe hatuwezi, tunamtegemea Mungu, tunamtumainia Mungu. Kwa hivyo Mungu na akawe ukuta kwa maisha yetu. Na nasikie vile Mungu anasema, atakuwa ukuta wa moto kuulinda mji huo pande zote, kwamba mimi na wewe, sisi, chochote ambacho tumekabidhi katika mikono zake Mwenyezi Mungu kinapata ulinzi pande zote. Alafu anasema namna gani? Naye atakaa humo kwa utukufu wake. Kumbe huyu Mungu halindi tu, pia anakaa ndani mwako.
Anakaa ndani humo. Mungu anakaa ndani humo kwa utukufu wake, atakaa ndani mwako. Hautahangaika, yaani kila wakati uko na usalama. Umezingirwa na Mungu anakaa ndani yako. Umezingirwa na ukuta wa moto na Mungu anakaa ndani yako. Hakuna kitu ambacho kitathubutu kuja kupita kwenye ukuta wa moto. Hakuna. Hakuna kitu kitathubutu kuja kushambulia yule ambaye amezingirwa na ukuta wa moto, alafu tena Mungu anakaa ndani yake. Amepata makao ndani yako. Jamani, tuangalie maisha yetu. Mbona tunahangaika? Mbona tunateseka? Mbona tunafukuzana na vitu? Mbona tunang'ang'ana peke yetu ila hali Mungu yuko kutung'ang'ania, kutupigania? Wana Padre Pio, tujifunze siku ya leo. Changamoto zetu, mateso yetu, vile tunajaribu kujitafutia usalama, tutafute usalama ndani yake Mwenyezi Mungu. Tutafute ulinzi ndani yake Mwenyezi Mungu. Tukipata ulinzi ndani yake Mwenyezi Mungu, mambo itaenda vizuri. Tukitafuta ulinzi ndani yake Mwenyezi Mungu, njia zetu zitaenda vizuri. Tukitafuta ulinzi ndani yake Mwenyezi Mungu, tutashangaa mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kututendea katika maisha yetu. Tuache kukaa tu fake. Tuache kukaa tu kama watu wa ulimwengu. Hawana maarifa. Sisi tuko nayo, tumefundishwa kwamba Mungu na akawe ukuta wa moto juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, watoto wetu na kila kitu. Kwa hivyo ni kuitisha huu ukuta wa moto, itisha ulinzi kutoka Mwenyezi Mungu. Ukiitisha Mungu akulinde, ukimwambia Mungu nizingire, zingira huduma yangu, zingira huduma yangu, zingira watoto wangu, zingira kazi yangu, zingira biashara yangu na moto, hata mchawi akija mwenyewe atateketea. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana watu wengine hata wanaogopa kutusalimia kwa sababu sisi ni nini? Fire. Ni nini? Fire, moto. Tumezingirwa na moto wa Mungu ambaye ni ukuta wa moto, ambaye ni Mungu mwenyewe ametuzingira. Atazuia mabaya kuingia.
Atazuia mabaya kuingia. Atazuia mabaya kuingia. Tukae vizuri, tumtegemee Mungu, tumkimbilie Mungu. Unapoanzisha kazi yako, itisha padri apariki. Unapofanya mambo yako, mshirikisha padri. Changamoto ambazo tunapitia, tuwashirikishe mapadri, tushirikishe Mwenyezi Mungu kwenye sala, atakuwa ukuta wa moto. Mtu asikudanganye kwamba nakuwekea kitu, na kuwekea kinga, hii kinga itafanya hivi, hii ukuta itazuia hivi, nini nini. Watu wengine wamefanya hivyo na hata wakafungiwa mambo yao. Watu wengine wamefanya hivyo mpaka mambo yao ikakwama kabisa. Kwa sababu gani? Hawakujua wanajiingiza kwa vitu vibaya. Hawakujua wanaingiza vitu ambazo zitaanza kudai damu. Imefanya maisha imekuwa magumu kwa sababu walitaka kujitafutia ukuta, ulinzi wa kibinadamu. Na huku nje watu wako wengi watakuambia tutakufanyia hivi, tutakuwekea hii, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Usipoteze wakati na watu kama hao. Wewe sali, mtumainie Mungu, ambia Mungu ukawe ukuta wa moto juu ya maisha yangu, ukuta wa moto juu ya kila kitu changu. Eka ukuta wa moto uwake moto kabisa, ili hata watu wengine wakijaribu kuleta vitu zao watachomeka. Ndio unasikia watu, wakati mwingine unasikia watu wanasema huyu mama ni mchawi, na kumbe wewe unasali na Mungu amekuwekea ukuta. Hata wanapojaribu ukuta wa moto, hata wanapojaribu kuingiza vitu zao zinateketea mpaka wanashangaa, kwani huyu mama ako na nini? Saa hizo wanaanza kufikiria wewe umeenda kwa uchawi mkubwa kuliko yao, na kumbe wewe umemkimbilia Mungu, kumbe wewe umeenda kwa Kristo. Eka tu kwenye akili zako ukuta ambao unawaka moto, ukuta wa moto, na ni moto wa Mungu. Huwezi zima moto wa Mungu. Yaani unazingirwa na Mungu. Amesema atakuwa ukuta wa moto, mimi nitakuwa, yaani Mungu atakuwa ukuta. Inamaanisha wewe ni mtu wa muhimu sana, mpaka Mungu anakubali kuwa ukuta wa moto kwa ajili yako, kwa ajili ya mji wako. Jamani, tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu, atatenda, atafanya. Kweli naomba Mungu akawe ukuta wa moto juu ya maisha yetu sisi wote wana Padri Pio, familia zetu, kazi zetu, watoto wetu, biashara zetu, chochote ambacho tunafanya, akawe ukuta wa moto. Watu watashangaa, watashangaa wanaotufikiriria sio hiyo, wanayotuwazia sio hiyo, wanayotupangia itupate sio hiyo.
Kwa sababu gani? Tumezingirwa na ukuta wa moto ambaye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuzingirwa na ukuta wa moto ni kitu cha maana, kwa sababu kuna watu wengi wanataka waingie. Kuna watu wengi wanataka wapitishe vitu vichafu waweke ndani yako, waingize mambo mabaya ndani yako, lakini kwa sababu umezingirwa na ukuta wa moto, kwa sababu umezingirwa na ukuta wa moto, hizo vitu zao hazitakupata, hiyo mambo yao haitakupata. Chenye wanataka kujaribu kuingiza kwako kikusumbue, havitapata nafasi. Jamani, kumbukeni tuko na maadui wengi, tuko na watu wengi ambao wakipata nafasi ya kukuharibu, ya kukuharibia maisha, ya kukuharibia kazi, ya kuharibia watoto, ya kuharibia chochote, watafanya hivyo. Kwa hivyo kimbilia Mungu akawe ukuta wa moto juu ya kila kitu, akazingira kona zote na akae ndani, yaani hawatapata nafasi. Kwa hivyo tuombe Mungu siku ya leo, sisi kama wana Padri Pio tunaomba Mungu kweli akawe ukuta wa moto juu yetu, juu ya familia yetu, miji zetu, huduma zetu, maisha yetu ya uchumi, maisha yetu ya familia, kwa watoto wetu, kwa masomo yao, kwa kila kitu, akawe ukuta wa moto. Na akiwa hivyo tutaishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu yetu. Mungu, tunakulilia. Mungu, tunakukimbilia na kuja kwako. Mara nyingi tumejitafutia ukuta ambao sio wewe katika maisha yetu, katika familia zetu. Tukifikiria tunatafuta ulinzi, tukifikiria tunatafuta dawa ambayo itatusaidia, tukashika vitu ambavyo hazijatupa ulinzi, maisha yetu ikaendelea kuteseka, maisha yetu ikaendelea kuumia, kazi zetu zikaendelea kuwa vibaya. Dakika hii Mungu, naitisha uwepo wako katika maisha yetu. Naomba ukawe ukuta wa moto katika maisha yetu, katika familia zetu, katika watoto wetu, katika kazi ya mikono yetu. Muovu shetani, adui yeyote ambaye atataka kutufuatilia, yeyote ambaye atataka kutuumiza, asije kupata nafasi hata mara moja katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikanena mema. Chochote ambacho tulikuwa tumeingiza tukifikiria ni ulinzi, tukakatakata kwa mwili, tukaweka zingine kwa boma, tukifikiria ni dawa, tukifikiria ni kitu ya kutusaidia sisi, ila hali ni ya kuharibu maisha yetu. Naanza kuicancel yote, tunaiharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka kwetu, haina mamlaka kwa familia zetu, haina mamlaka kwa maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu, tunaomba uwe ukuta wa moto juu ya maisha yetu, watoto wetu. Adui akija, watu wakija kutuvuruga, wakutane na moto wako, Wakutana na wewe Mungu mwenyewe mwenyewe ukapambane nao. Kwa njia ya kipekee naendelea kuomba kwa uponyaji, kuombea uponyaji kwa wanapadri Pio wote, kuombea uponyaji kwa wagonjwa, kuombea kufunguliwa, kuombea ulinzi. Mungu katuwekee ulinzi. Wanaotutafuta ni wengi, maadui ni wengi, watu ambao wanataka kutuporomosha, kuturudisha chini, kuharibu maisha yetu ni wengi. Mungu katutetee katika maisha yetu, tuzingire kila mmoja wetu, kawe ukuta wa moto juu ya maisha yetu na juu ya kila kitu ambacho tunashika na mikono zetu. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kutembea, njia zifunguke, kazi ipatikane kwa mikono, kipato kipatikane, kazi za biashara zetu ziendelee mbele vizuri, Mungu azifungue ziendelee kukua. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padri Pio. Padri Pio, fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu, ili Mungu akawe ukuta wa moto katika maisha yetu. Na pia kama tuliingiza chochote ambacho sio cha Mwenyezi Mungu, tukifikiria tunaingiza ulinzi, tukifikiria tunajiwekea ukuta na tukaweka vitu ambazo zinatutesa, Padri Pio vile unatufikisha kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, hizo vitu zikafutike zote, tunaziparalyze zote, isiwe na mamlaka juu yetu, isiwe na mamlaka juu yetu hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, tuombee ulinzi na tuombee makubwa mazuri kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Nawekea ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padri Pio. Kweli Mungu na akawe ukuta wa moto kwa maisha yetu, ili njia zetu zifunguke na tupate ulinzi kamili kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Acha Mungu atulinde mwenyewe na atuwekee ukuta wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, Padri Aga, asanteni sana na wapenda nyote.